Ukipita kwenye ukurasa wa moja kati ya watayarishaji wa muziki ambao ni wakongwe, namzungumzia mtu mzima Jilava, ameweza kuposti ujumbe ambao umeweza kuzua maneno mengi katika mitandao ya kijamii. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video cha watu ambao wamepatwa na taharuki baada ya kuwa kwenye hilo jengo walilokuwemo ambalo liko KARIAKOO, baada ya kuwa wameambia hilo jengo linabomoka, watu walianza kukimbia. Tunafahamu kabisa ndani ya jengo hilo kulikuwa kuna mali, kuna nini, baadhi ya vitu vikaanza kuanguka. Hii ni video ya CCTV camera, kama utahitaji kuweza kuiona utaweza kuiona kupitia kwa Jilava. Kupitia katika ukurasa huu ameandika hivi: jamani, KARIAKOO hatupo sawa, watu wakipita wanakimbia tu, ni KARIAKOO nzima tunakimbia jamani. Alafu akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: jamani KARIAKOO, wananchi msilete matani na roho za watu, hii sio poa, jokes kama hizi hazifai. Yaani mtu anafanya kama gorofa linataka kuanguka anakimbia mbio. Mtu akishafanya hivyo anazua taharuki. Kwa hiyo imeweza kuzua taharuki maeneo ya KARIAKOO mapema hii leo. Na hii imeweza ni video ambayo imeweza kwenda viral sana, as you know kwamba siku ya tarehe 16 ya Novemba ya mwaka 2024 ni siku ambayo gorofa pale KARIAKOO liliweza kuporomoka, watu zaidi ya 20 tayari wametajwa kufariki, lakini pia watu wengine ni majeruhi. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya issue ambayo inazidi kuamsha hisia za watu wengi. Yaani ikitokea mtu yuko KARIAKOO akakimbia kidogo, watu wengine ambao wanakuwa kwenye majengo wanakimbia kwa kujua kwamba pengine jengo lina dondoka muda wowote. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunazidi kutoa pole kwa wote ambao wameweza kukutwa na janga la gorofa ambalo lilitokea Novemba 16 mwaka 2024. I got no more to say. Kama utakuwa na maoni yako usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha like nobody's business, na sign out.